19, 20.
Hichi ndicho nilicho nacho.
Una maana gani ndicho tu ulicho nacho?
Ole wenu ninyi mlio na mali, faraja yenu mmekwisha kuipata.
Hataki utajiri, atakuwa na matatizo huyo.
Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Lakini nawaambia ninyi mnaonisikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wanaowachukia, wabarikini wanaowalaani, waombeeni wawatendeao maovu. Akupigaye shavu moja, mgeuzie na la pili. Akunyang'anyaye joo lako, usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye. Akunyang'anyaye vitu vyako, usitake akurudishie. Watendeeni yale tu mnayotaka watu wawatendee. Mkiwapenda tu wale wanaowapenda ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Mkiwatendea mema wale tu wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya hivyo.
Anamgusaje?
Awezaje kuongea naye?
Yachukiza.
La! Wapendeni adui zenu na watendeeni mema. Mkopeshapo msitumaini kurudishiwa, na thawabu yenu itakuwa nyingi, kwa kuwa mtakuwa wana wa Mungu aliye juu. Kwa maana yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma.
Yesu, tuokoe!
Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Sameheni nanyi mtasamehewa.
Tuongoze, ee Bwana.
Toeni nanyi pia mtapewa, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzie. Akifanya hivyo, wote wawili watatumbukia shimoni. Kwa nini watazama kibanzi kwenye jicho la ndugu yako, nawe huoni boriti kwenye jicho lako?
Tuongoze, ee Bwana.
Twakuhitaji, ee Bwana.